Tayari tumekupa 45 za kwanza, sasa ni kuletea tu raha na furaha na burudani. Kauli mbiu ni burudani kwa wote, entertainment for everybody. Pembeni kwake Akin Mudheli anaileta ndani huku, nafasi ile, Boniface Muchiri imemchukua sekunde 30 tu tangia kipindi cha pili kuwatanguliza wanajeshi waliowaletea vita nyumbani kwao, wanarudishiwa vita vikali. Hii ni ulinzi ya vijana, wanajeshi wamenyanyuka. Ulinzi Sports Complex imetabasamu. Wachezaji kama Clinton Kinanga hawajaugusa mpira tangia kwanza katika kipindi cha pili. Boniface Muchiri anaonyanyua mashabiki wa Ulinzi Stars, anaweka goli lake la tatu msimu huu, lakini kazi yote kuntu imefanywa haraka, lakini mali imepata tena Kenya Police. David Okoth Odhiambo, David anaileta ndani, cross, kichwa kile cha Keirishura kimekwenda juu ya lango. Raia Burundi huyu David Rishura.
Leo angalau tunaona tabasamu.
Thank you so much. I think I want first of all to thank my players for the spirited fight they have given to our fans and to everybody who came to watch this match this day. I'm happy with what we have given out. Yes.
Happy with what the players have given out, ulivyozungumza. Lakini pia kimoja ambacho kimejitokeza angalau mechi za hivi karibuni ni sasa mnaendelea kupata magoli. Mlianza kwenye cup na leo mmeendelea vizuri, kumaanisha kwamba mlifanyia kazi vizuri kimbinu zaidi kwenye eneo la kushambulia.
Kwa kusema ukweli tumefanya kazi nyingi sana kwa mambo ya finishing, na that is the biggest emphasis now kwa timu yetu, because hiyo ndio imekuwa ni shida yetu kubwa. Hata kwa game ya leo still ukiangalia unaona tumepata chances kama nne, nyingine hata penalty hiyo tumenyimwa, lakini bado hiyo ni chance. So we are working so much on that and we are still going to work on it because that has been our main undoing. Yeah.
Alama tatu kumaanisha angalau mnajitoa kwenye presha kule mwisho na mmeongeza mpaka sasa mnakuwa na alama 31. Bado matumaini ya kuweka kuwa vizuri kabisa kumaliza msimu yapo sawa, matumaini ya kumaliza kwenye nafasi nzuri.
Kila mara ukipata ushindi, hiyo ushindi huwa inakupatia nguvu. So tunatarajia on Wednesday again when we are playing FC Leopards, we fight out the same way we fought out today. So because tumebakisha mechi 7 na inamaanisha hizi mechi 7 tukipata hata game 5 out of hizo mechi 7 tutakuwa tumemaliza mahali pazuri. Na hiyo ndio nilikuwa nimeahidi mafans wetu na management ya kuwa Mungu akitujalia tutamaliza mahali pazuri this time round.
Hayo kwanza napongeza Ulinzi, they played well, walikuwa na display nzuri, walikuwa wazuri kudefend, walikuwa wazuri kwa kuattack, kwa wamepata na one chance one goal wakaitumia. This is a ni team na nampongeza coach mwenzangu, he did his job. Kwa upande wetu it's a tough luck, tulipata nafasi tukazitumia, lakini ndio football. Tunaendelea race, tunaendelea kupambana. Yeah.
Naendelea kupambana kila siku. Licha kuwa bado tuko na mechi kadhaa, lakini ukiangalia msimamo baada ya leo kupoteza alama hii inamaanisha mtakuwa mnakurubisha ama mnakaribisha pressure kwenu kuhakikisha mna kwenye ama zile timu ambazo ziko nyuma yenu, kuangalia Tusker na Gor Mahia kuwakaribia.
Siwezi kuwa na hiyo pressure. Kumbuka nilikutana tuko wapi? Tumefikaje pale? Kwa hiyo tunajua what football kitu kinawezekana. Kwa hiyo tuko focus, tunaendelea kutumika. Nina imani kuwa tutafikia malengo yetu. Yeah.
Kumkosa Bajaber, licha ya kuwa kila mchezaji ana nafasi ya kusaidia timu, lakini kumkosa Bajaber, lakini pia le badiliko la kipindi cha kwanza Kenneth Muguna, ilikuwa badiliko lilionekana la kimbinu.
Hapana, ameumia, amepata hamstring. No, kama kisi umesema kumkosa Bajaber, alafu na Muguna pale pale dakika ya kwanza tu aka
Kutokana na kasi ya
Kesa mbele yake Randi Bakari, bado atakuwa anamtumia sana Curtis Wekesa, kitegemea 1v1 ile pembeni kule. Shami mwenye Kibwana Sogohe chukua wa kwanza, bado cheza ndani huko Owen Boya! Owen Boya, kisu walichokinoa wenyewe AFC Leopards leo kinawakata. Amekuzwa ndani ya AFC Leopards Youth, akapandishwa timu ya vijana, lakini leo anawakata chui. Aliaminiwa na Samuel Molo Pamzo kwa jiamini. Clifton Miheso Aisi ameona rani yake Ronald Bebeto Sichenje, amemchambua uzuri Ronald Bebeto, mepaa juu baada ya pasi tamu ile yake Clifton Miheso, Ronald Bebeto Sichenje, gula dhahabu la kushoto, kini shuti lake likapa goli sana coach. Baada ya dakika 90 ulipata goli dakika ya 8 na umezoea kwa ubora, umeondoka na alama zote tatu. Na leo coach, baada ya mechi 17 umeandikisha clean sheet coach.
Ya ukweli kweli, na ni vizuri sana umeniambia hivyo. Kwanza nafurahi sana manake tumefunga mapema, then tukakuja tukadefend hii bao na kitu tumekuwa tufanyi. Na ukiangalia hii ndio kitu nimekuwa nafanyia kazi sana hiyo wakati tu nilikwambia hiyo break eh? Na nafurahia sana imetupatia mazao. Then unaona kitu ingine pia FC Leopards mimi naheshimu sana na nilijua hii game itakuwa ni ngumu sana. Felix Oluoch, mshambuliaji wangu, naweza sema leo kidogo hakuwa na bahati, maanake amekuwa na chance tatu na kuna zile kipa amepangua lakini zikatoka. So inakuonyesha tu kama angekuwa makini kidogo then aingekuwa ni bao moja tu. Lakini nimefurahia sana Owen, eh? Unapata mechi yake ya kwanza leo ameanza na akafunga hiyo mapema, alafu pia kusaidia timu kuzuia, alikuwa anatusaidia sana. So hizi vitu zote nikikaa chini naangalia, naona timu inaenda pale inafaa.
Na sasa leo umepata ushindi, angalau umepana alama 28, bado unaahidi kuwa Posta Rangers haitoshuka kabisa coach.
Kitu mimi nilisema hata wakati nilikuwa Shabana, nilisema Shabana watashuka, na hata nikiingia hapa nilisema wenyewe tutashuka. So ni sisi tu tufanye kazi kwa bidii, na hivi vile tumeshinda hii mechi ya leo ni tusi relax manake unapata kuna siku zingine tumeshinda mechi naona wachezaji wangu wana relax. Bado tuko na mechi nyingi sana na itabidi bado tuchangamke vile tu tumecheza leo, hizo mechi zingine pia tucheze hivyo.
Asante sana coach. Coach, imemalizika. Ulikuwa umejipanga vizuri, lakini sivyo bahati imemalizika. Wapinzani wenu wameweza kuondoka na alama zote tatu. Pengine ulichokiona leo kimekufurahisha?
Na kijanifurahisha juu unajua huwezi furahi kama umelose. Ni bahati mbaya tumelose, lakini pia unajua naweza sema tuko na injuries mingi sana zenye zina affect team saizi. Lakini maybe hapo mbeleni mambo ikiwa poa itakuwa tu sawa tu pia.
Na ulianza vizuri, dakika tu ya kwanza uliweza kutengeneza nafasi, lakini baada ya hapo ukaweza kubadilisha timu yako kipindi cha pili, na bado nafasi hazikutokea, nafasi zile za wazi, na ikaishia kwa wapinzani kupata alama zote tatu.
Na tumekuwa na chances, unajua ukikosa chances zako na opponent atumie zake, hizo ndo zina count eh. Zake yeye amepata chance moja amepiga bao, sisi tumepata chance kadhaa tume waste. Sasa inategemea ule mtu ametegemea ametumia zake ndio na ametoka na ushindi. Si tutarudi tena, turudi tena tuangalie tutafanya nini ile tujafanya poa.
Asante sana coach, na kila la heri katika mchezo wenu ujao.
Nashukuru sana.